Wananchi ambao wamepitiwa na huduma ya nishati ya umeme katika eneo la mradi kwenye mtaa wa Chandarua, kata ya Mshangano, wametakiwa kufanya maandalizi ya kuupokea umeme kwenye majumba yao, kwani kazi ya shirika la umeme nchini TANESCO imeshamaliza. Emma Ulendo kutoka idara ya mahusiano na huduma kwa wateja TANESCO mkoa wa Ruvuma akizungumza na wananchi wa mtaa wa Chandarua kwenye mkutano wa hadhara alikuwa na haya ya kusema.
Yote aliyesomea umeme akakufanyia wiring, au ukamtafuta yule mkandarasi aliyesajiliwa na EWURA akakufanyia wiring yako. Ukishamaliza kufanya wiring sasa, hapo umeshamaliza sasa, unachukua fomu yako. Ili uchukue fomu unatakiwa uwe na vitu gani? Cha kwanza unatakiwa uwe na kitambulisho cha taifa, ile NIDA au NIDA namba. Kama una kitambulisho unaweza kutafuta ile namba ukawa nayo ukaitumia ile. Cha pili unatakiwa uwe na namba ya simu ambayo itapatikana muda wowote. Ile namba ndio utaisajili kwenye ule mfumo. Kwa hiyo TANESCO wakitaka kukupata watakupigia kwenye ile namba. Hicho ni cha pili. Baada ya hapo utaanza sasa kuchukua fomu yako. Fomu unachukuaje? Unachukua wapi? Cha kwanza unaweza kufika kwanza ofisi za TANESCO zilizopo jirani na wewe kama unaweza. Cha pili kuna mtandao unaitwa Niconnect. Uko kwenye simu una download, kuna kitu kinaitwa Niconnect humu. Ukisha download ile app unachukua fomu yako wewe mwenyewe bila mtu yoyote. Unaingia kwenye hiyo app, ukishaingia tu na kuonyesha maombi mapya, unaingiza pale namba yako ya NIDA, watauliza tu maswali kidogo kwa ajili ya kujua kama ni wewe. Yale maswali na utakuwa lazima uyafahamu kwa sababu uliandika kipindi unajiandikisha NIDA. Kwa hiyo wakiuliza hayo maswali itafunguka, utajaza jinsi utakavyokuwa unaelekezwa. Tumeelewana? Utaandika na ile namba yako ya simu niliyokuambia iwe inapatikana muda wote ili TANESCO iwe rahisi kukufikia. Baada ya hapo utaituma kwa mkandarasi. Mkandarasi yupi? Ndio yule niliyesema aliyesajiliwa na nini? Na EWURA. Kwa kama utakuwa alikufanyia wiring utakuwa unamfahamu, lakini kama hutamfahamu, kuna sehemu humu kwenye ile app kuna sehemu pameandikwa wakandarasi. Ukiingiza pale wakandarasi, watakuja wakandarasi pale, utachagua unayemtaka wewe, utampigia simu, atakuja kukuhudumia. Njia nyingine ya pili ya kuchukua fomu kwenye simu za kawaida, unabonyeza ile nyota 152 nyota 00 leli. Utaenda pale kuna sehemu ameandika nishati na madini, utachagua hapo. Baadaye utaona nishati, maombi mapya. Utafuata hivyo vipengele jinsi vinavyoenda. Utaandika ile namba ya NIDA, utaandika namba yako ya simu, itaenda. Baada hapo utampa yule mkandarasi. Yule mkandarasi atakuja sasa kukagua wiring yako. Je, wiring ina viwango gani? Na wakati wa kufanya wiring tunatakiwa kutumia vile vifaa ambavyo ni vizuri. Yaani tusitumie vifaa feki, sijui nini. Unatakiwa utumie vifaa ambavyo ni bora. Usitumie kifaa ambacho sio bora kwa sababu umeme, unajua umeme ni hatari. Kwa hiyo lazima uweke vifaa ni bora ndani mwako. Kingine, yule mkandarasi atakapokuja kwako kukagua, yeye kidogo huwa anakuwa na malipo yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo atakapofika kwako kukagua atakwambia ni shilingi ngapi. Atakugongea muhuri, atatuma TANESCO. TANESCO sisi tutakagua fomu yako. Kama fomu iko vizuri, tutamtumia surveyor. Sasa surveyor atakuja kufanya nini? Kuangalia umbali kutoka kwenye nyumba yako mpaka kwenye nguzo. Kwa sababu sasa hivi tunalipisha umbali wa mita 30, yani kutoka nyumbani kwako mpaka kwenye nguzo ambayo ndio hiyo 320,960. Hiyo ndio gharama ya kulipia. Surveyor akishakuja sasa kukagua kwako, akirudi ofisini akatengeneza mchoro wako, akaingiza kwenye system, sasa wewe utakuwa tayari kupata namba ya malipo ambayo ni control number. Control number itatumwa wapi? Itatumwa kwenye namba yako ya simu ulioandika kipindi unachukua fomu ile siku ya kwanza unavojaza fomu. Tulisema uandike namba ya simu inayopatikana muda wote. Kwa hiyo watakupigia kwanza, surveyor anapokuja kwako ni lazima akupigie kwenye ile namba, ajue kwako ni wapi. Wewe ndio utamuelekeza kwangu ni sehemu fulani, atafika kutumia ile namba. Baada ya hapo akishamaliza kazi yake ya kuchora, atakurudishia tena wewe control number kwa njia ya simu, kwa message utalipia. Utalipa hiyo 320,960, na usimpe mtu akulipia, unatakiwa kulipa wewe mwenyewe. Njia za kulipia ziko nyingi. Unaweza kulipa kutumia M-Pesa, mitandao yote ya simu unaweza ukalipa. Hapo hapo ulipokaa una hela yako kwenye simu ukalipa ukishapata ile control number. Lakini pia unaweza kwa wakala wa benki, wakala yoyote wa benki unayemtaka wewe utalipia. Lakini kuna benki kwenyewe kwenda au wakala wa simu, kokote unakotaka kulipa unalipa. Mpaka hapo tumeelewana? Sasa kinachofuata hapo ni nini? Ni kufungiwa. Kama utakuwa tayari umelipia ni ndani tu ya muda mfupi, ndani ya wiki au wiki mbili, kama vifaa vitakuwepo utafungiwa. Tayari utakuwa umeshapata umeme. Lakini cha kwanza unatakiwa kwanza umefanya nini? Umefanya wiring.
Naye Diwani wa kata ya Mshangano Samuel Mbano akizungumza kwenye mkutano huo alikuwa na haya ya kusema.
Ninakoishi mimi nguzo mimi hazijafika, lakini hata ukienda na Manyigu sehemu nyingine nguzo hazijafika, na ndio maana tuligombana sana kwenye mkutano hadhara hapo. Naomba tuharakishe upimaji, turasimishe ardhi ili ardhi hiyo iweze kupanda na vitu kama hivi viweze kufika. Hatukuzungumza kwenye mkutano hadhara, tulizungumza sio? Tukishapima miundombinu ya umeme inaweza ikaja kirahisi zaidi. Kwa hiyo maana umefika huku tumesambaza hizo nguzo kwa wakati, lakini pia mheshimiwa mbunge kwa kusimama naye, mheshimiwa mbunge Damas Ndumbaro, ndio tumefanya naye kazi ya kupambana na wataalamu wetu wa TANESCO. Lakini nashukuru sana wataalamu wa TANESCO ni wasikivu na ni wavumilivu kwa kweli. Basi kila siku nafika pale, kila siku nafika, tunaonana nao, tunazungumza nao. Kwa hiyo hawa wenzetu wa ng'ambo ya pili walikosa kabisa nguzo hata hii moja, zilikuja kwanza huku, lakini baadaye sasa, baada ya kuomba TANESCO kasema TANESCO sisi hatuna uwezo katika hilo, sisi nguzo yetu bei yetu ni 321,000. Kwenda kuomba sasa huko ndio tukapata kipande kutoka TANESCO, wakasema wasieni na hao watu wa REA kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge huyu naye Mwana Damas, ndio akasema basi tutatoa kipande hicho sasa. Ndio akaja akapima kipande kile mpaka kufika pale Mtoni mwisho, unafikiri kwa kina Mapunda, haikiendelee zaidi hapo, ndio wale watapata umeme wa shilingi hiyo bei ambayo watakayopangiwa, tofauti na hii 321,000.